MCL Digital.
Hosni Mubarak alizaliwa tarehe 4 ya mwezi wa 5 mnamo mwaka 1928 nchini Misri. Mwaka 1949 ikiwa ni Februari 2, baada ya kujiunga na jeshi miaka kadhaa, hatimaye alitoroka mazoezini katika akademi hiyo na kujiunga na sehemu nyingine ya jeshi hilo upande wa anga. Machi 13 mwaka 1950, kwenye masomo yake katika jeshi la anga, Hosni Mubarak alifanikiwa kupata digrii ya masuala ya sayansi ya anga. Mubarak alitumikia jeshi la anga kwa takriban miaka 2. Baada ya hapo cheo kikapanda na kuwa kiongozi mkuu katika jeshi hilo. Kuanzia Februari mwaka 1959, Juni 1961, Mubarak alijiunga na mafunzo ya Soviet Pilot katika chuo kilichopo nchini Moscow. Baada ya kurejea nchini Misri, alitumikia jeshi kuanzia mwaka 1964 mpaka mwaka 1972 alipoteuliwa kuwa kamanda wa jeshi na naibu waziri wa ulinzi. Tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 1973 lilitokea tatizo la mgogoro katika mfereji wa Suez Canal, jambo lililompelekea Hosni Mubarak kuwa mstari wa mbele kusimamia kikosi chake katika utekelezaji wa majukumu ya usalama dhidi ya taifa la Israel. April mwaka 1975, rais wa enzi hizo wa Misri Anwar Sadat alimteua Hosni Mubarak, na katika nafasi aliyopatiwa Hosni Mubarak alipambana sana kuandaa makubaliano katika nchi hizo mbili kati ya Misri na Israel kuhusu mto Sinai. Kwa bahati mbaya kikao kilishindikana na rais wa Syria kipindi hicho Bwana Hafez al-Assad. Kikubwa alichokifanya Hosni Mubarak ni kujenga uhusiano baina yake na Prince Fahd kutoka Saudi Arabia, ambaye rais wa Syria hakutaka kukutanishwa naye kwa sababu za migogoro aliyokuwa nayo ya kitaifa. Urafiki wa Hosni na Prince Fahd umekuwa na manufaa makubwa sana hasa kwa taifa la Misri baada ya kuongeza urafiki kwa mataifa kama Oman, Morocco pamoja na Sudan chini ya Rais Jaafar Nimeiri. Kovu alilipata Hosni Mubarak baada ya rais wake Sadat kuuawa Oktoba 1981 na mlinzi wake. Kutokana na kifo cha Rais Sadat, Hosni Mubarak akakalia kiti cha uraisi na kuwa kiongozi wa juu wa nne kutoka Misri kwa nafasi ya uraisi. Mambo mengi aliyafanya katika taifa lake kama kiongozi, ikiwa ni pamoja na kuongeza ushirikiano na mataifa mbalimbali ya Kiarabu na kushiriki mazungumzo mbalimbali ya amani pia. Katika vita kati ya Iran na Iraq mnamo mwaka 1980 mpaka mwaka 1988, Misri ilishirikiana na jeshi la Iran katika vita hiyo. Disemba mwaka 1983, Hosni Mubarak alimkaribisha Yasser Arafat katika kikao mjini Cairo. Mfumo wake wa utawala kuanzia miaka 1980, Mubarak aliongeza uzalishaji kwa makazi, mavazi pamoja na madawa, lakini pia alizuia baadhi ya sera ambazo hazikuwa sahihi Misri kuzifuata. Pamoja na changamoto za kiafya alizokutana nazo kuanzia Julai 2010 aliposadikika kuwa ana kansa, Hosni Mubarak ameoa na mke wake anafahamika kama Susan Mubarak, na kwa pamoja wana watoto wa kiume wawili, Alaa pamoja na Gamal. Watoto wote wawili walihukumiwa jela kwa makosa ya rushwa, lakini pia walifanikiwa kutoka mnamo mwaka 2015. Kupitia mtoto wake Alaa, Hosni ana wajukuu wawili pia, Muhammad pamoja na Omar, na kupitia mwanaye Gamal ana mjukuu mmoja tu anayefahamika kama Farida. April mwaka 2016, mwanaye Alaa Mubarak alitajwa katika jarida la Panama kuwa mtu mwenye skendo kubwa ya kuwa na uchumi mkubwa wa kifedha. Hosni Mubarak ni rais wa nne wa Misri na ametumikia madaraka kuanzia Oktoba 14 mwaka 1981 mpaka Februari 11 mwaka 2011, ikiwa ni takriban miaka 30 katika kiti cha urais. Hosni Mubarak amefariki dunia Februari 25 mwaka 2020 katika hospitali ya mjini Cairo akiwa na umri wa miaka 91. Imeandaliwa na kusomwa kwako na Innocent Mashauri. Hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.